Unatoka kwenye ibada leo, basi isifanyike. Amina. Naeleweka? Mashemasi huko nje, msiruhusu mtu atoke nje bila sababu. Amina. Akitoka nje shemasi atakuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Basi mshangilie Yesu makofi. Walimu wa BCF mwalete watoto. Walimu wa BCF mwalete watoto ili tuanze nao ibada. Tuendelee nao ibada. Kwa hiyo walimu wa BCF mwalete watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakaa nje bila sababu yoyote, hana kazi yoyote, anatamani kukaa tu nje. Hebu tuheshimu ibada kama kuja kumwabudu Mungu. Sitamani kuona mtu amekaa nje pasipo sababu. Kamati ya ulinzi, naomba mnisaidie. Na kama kumejaa huko mbele bado kuna nafasi chache, watu wanaweza wakakaa. Sio vyema watu kaziba mlangoni hapo wakati nafasi bado zipo ndani. Naomba tu tuheshimu ibada kama ibada zingine. Na kuna viti hapa nimeambiwa vimeachiwa BCF, basi naomba walete waje akae hapa BCF ili washuhudie ibada inayoendelea na wenyewe pamoja. Kuliko vitu kaviacha viko wazi hapa alafu watoto hawapo. Na naomba unifikishie kwa walimu wa BCF basi walete watoto haraka wakae hapa mbele. Asante.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni muda wa kwenda kusikiliza maneno ya Mungu kupitia uimbaji. Ningependa leo tusikilize kwaya. Amina. Tusisikilize wale waimbaji binafsi. Amina. Nitakuwa nimekosea. Kwa hiyo nikikutaja jina nitakuwa nataja wawili wawili. Amina. Kwa hiyo nikikutaja jina unawahi kufanya kupeleka. Amina. Ili mambo yakae vizuri, sio msimame hapa muda mrefu. Kama flash mbovu nifanyaje? Amina. Alafu kuna mwenzetu mmoja anafanya process ya kushuti, amina, wimbo wake. Kwa hiyo naye atakuja kuimba hapa. Sije mkasema bwana amemuita mwimbaji binafsi. Kwa hiyo mkae mtabasamu. Watu wakiangalia nyimbo wakute mmetabasamu, msinune. Amina. Kwa hiyo nitamuita, kuna watachukua video. Itakuwa ni sehemu ya kipande cha sehemu ambayo atakao kuwa anaimba. Amina. Tumeelewana? Basi naomba Mungu Muslim University, Wakristo wanaoishi kwenye jamii ya Waislamu wajiandae kwa wimbo mmoja. Mungu kwaya hawapo? Kama hawapo basi Bwana Yesu asifiwe. Hawajajiandaa warudi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni miongoni mwao. Kwa hiyo hatujajiandaa. Kwa hiyo nimeleta.